Kamili na
Mimi naitwa Mohamed Said Salum Abdallah, lakini kwa maarufu zaidi ni Mohamed Said, utanijua. Huwa wananiuliza sasa, mzee Mohamed, wewe nani? Tukuite vipi? Sasa niiteni mwandishi na mwanahistoria, au kupenda mwanahistoria na mwandishi. Nimeandika vitabu kadhaa, na kimoja kitabu ambacho kimenipa umaarufu sana ni kitabu cha Abdul Sykes, lakini hichi nikiandika kwanza kwa Kiingereza, The Life and Times of Abdul Wahid Sykes, alafu kilichapwa Uingereza mwaka wa 98, alafu tukafanya tafsiri ya Kiswahili ndio hii, lakini hii ni tafsiri ya pili au ya tatu kwa Kiswahili, tufanya Nairobi for nani, Phoenix Publishers. Nimezaliwa Dar es Salaam mwaka 1952. Sasa unaniona nimekuwa kizee kibabu chako Na miaka 72 sasa, alhamdulillah, nimekula chumvi si haba.
kabisa.
Kwa ufupi ni hivyo. Nimesoma hapa Dar es Salaam na nimesoma chuo kikuu hapa na nimesoma Uingereza chuo kikuu cha Cardiff, South Wales. Basi natosha.
Sawa, sasa tunaelekea kumbukizi ya miaka 25 tangu kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na tunaangazia uhusiano wake na wanawake, ushirikiano wake na wanawake kwa ujumla. Ningeomba tupitishe huko. Ndio.
Mwalimu, kwa kuwa tunamzungumza wanawake, nani kawaleta wanawake katika TANU? Hapa alikuja Mwingereza mmoja anaitwa John Hatch. John Hatch anatoka chama cha Leba na alikuwa katika ile wanaita Fabian Society. Fabian Society ni watu wa mrengo wa kushoto katika chama cha Leba. Basi TANU tulipoanzishwa, hata miezi miwili bado, TANU ikamwalika John Hatch hapa Dar es Salaam, na mwalimu alikuwa yupo, lakini alikuwa amekwenda zake Musoma. Wakafanya mkutano mkubwa Mnazi Mmoja pale, na wenyewe wakafanya propaganda kwa TANU mmemleta mzungu na atazungumza leo uhuru wa Tanganyika na nini. Sasa John Hatch akatazama katika ule mkutano, hao ni hawa ni wanawake. Kwa hiyo jioni katika dhifa wamemfanyia pale Anatoglo, akamuuliza mtu mmoja anaitwa Schneider Abdullah Plantan, akaambia Schneider, nyinyi mnafanya chama cha siasa hamna wanawake. Asema sisi Labour Party tunapata kura zetu nyingi sana kutoka kina mama, fanyeni, anzisheni wengi. Kwa hiyo hata kabla John Hatch hajaondoka, yeye Schneider akaenda kwa Bitatu Biti Mzee. Bitatu Biti Mzee alikuwa anakaa mtaa zamani wakiita Kick Street, lakini sisi mama zetu wa Kizaramo wanashindwa kutaja ile Kick, wanaita Kiriki, mtaa wa Kiriki. Na ule mtaa nasikia sasa hivi umepewa jina lake, ingawa kibao hakipo. Bitatu akasema hapana bwana, katika mambo hayo ya wanawake huko TANU bwana, mimi nadhani tumpate Titi, yeye hodari zaidi. Kwa hiyo akaenda kwa Titi, na walimchukua Titi kwa sababu Titi tayari alikuwa kwenye kikundi kimoja kinaitwa Bomba Kusema cha kina mama. Sasa hivi ndio ukitaka kuanza kuwazungumza wanawake historia yao, lazima umtaje John Hatch, maana ndio alileta ile fikra. Lazima umtaje Schneider. Hawa ndio mstari wa wazee, mstari wa tano mbele kabisa. Na huyu Schneider ndio aliwaingiza vijana kwenye TANU zamani, kwenye taa, mpaka baada ya mwisho wa vita vya pili vya dunia, taa ile ilikuwa imechukua na wazee wakisomeshwa na Wajerumani kuachia madaraka wataki na kuleta mageuzi, taa iwe chama cha siasa kudai uhuru, hawawezi. Ndio Schneider akasimama kidete, na historia nzuri sana, ndio akawaingiza katika uongozi Dr. Vedastus Kyaruzi na Abdul Sykes akiwa secretary, Kyaruzi akiwa president. Na ndio kaona na Nyerere sasa akaja ile kwa 50 na 50, na ndio Nyerere akaja 52, 53 na yeye akaingia. Kwa sasa wao ndio kafungua mlango kwa vijana. Sasa hawa watu ni muhimu, lazima uwataje. Lakini si kama hawa, maana walianza, wazungu wasema from scratch, mwanzo. Dar es Salaam hii na katika miji yote ya pwani ya Waswahili kuna vikundi vya kina mama.
Vya lele mama kwenye harusi utawakuta, katika shughuli yoyote utawakuta. Unasikia leo tunakutana kwa fulani, kuna shughuli leo kuchagua mchele, akina mama wanajaa uwani tele wale wote. Alafu kulikuwa na hivi vyama walivipa majina. Kulikuwa na chama kinaitwa Saniyat Hubbi, ndugu hao wapenda nao. Kulikuwa na Nujum Al-Azhar, ile ilikuwa Tabora, kina mama. Kulikuwa na Bomba Kusema hii kina Bititi. Alafu taarabu, vyama vya taarabu vyote washabiki wao wengi walikuwa akina mama. Kulikuwa na vyama viwili maarufu, kulikuwa na Alwatan, wanasema Alwatan yani sisi ndio wenyewe, wenye mji wenyewe sisi, eh? Kama leo unavyosikia Yanga anasema sisi wananchi, Alwatan sasa, na kuna Egyptian. Na hawa wote walikuwa na ushindani mkubwa wa muziki lakini, eh? Na sisi tulikuwa wadogo kama harusi, na sisi tunakwenda kuchungulia usiku ukipigwa pale nyumbani. Kuna wakati ule muziki ukipigwa kunakuwa na kuitikia, wale orchestra ina akina mama nyuma pale wanaitikia, lakini na kule wale washabiki wao zile nyimbo zote wanazijua, zikipigwa inapokuja chorus au tastarehe wanaitikia wote wale. Kwa hiyo hii sasa ni kuwa hawa walikuwepo pale siku zote. Nini sasa walifanya TANU? Ndio sasa wanaingia sasa akina Titi Mohamed, Tatu Binti Mzee, Bi Halima Hamisi na Bi Hawa Binti Mafuta. Sasa waleteni wenzenu sasa katika harakati ya kudai nchi. Nadhani Bi Rehema hapo umenielewa na nimekieleza hichi kipande kwa kiasi ambacho kimekuridhisha bila shaka.
Sawa sawa.
Si kama TANU ndo wao wamekuja kuwaunganisha. Hapana, wanawake walikuwepo. Alafu kulikuwa na upatu. Unajua upatu? Unajua upatu?
Ndio.
Upatu nini?
Si vile michezo ya wanawake wanaweka michezo.
Michezo. Siku hizi wanaleta mchezo kuwa wanapeana pesa ya kufanya biashara au nini.
Ndio.
Kukuwa na upatu. Zote vikundi vile. Na vyote vile mnavikuta humo humo. Katika makundi ya kina mama haya. Sasa akina Titi ndio wakawaleta sasa katika TANU. Sasa Mwalimu kwa mara ya kwanza hao kina mama yeye anawaona. Kaona wapi? Mwalimu akina mama kawaona yeye nyumbani kwa Abdul Sykes, mtaa wa Stanley na Sikukuu, Kariakoo. Na mama mwenye nyumba alikuwa mama yetu anaitwa Bi Mwamvua Binti Mrisho, maarufu Mama Daisy, kwa sababu alikuwa na mwanaye akiitwa Daisy, msichana wa kwanza kusoma Aga Khan School Girls, eh? Na wa pili kuingia University of East Africa, chuo kikuu hiki tunachoona. Wa kwanza alikuwa Tatu Nuru, wa pili ni Daisy. Daisy hayo tukayaona na yote mimi kanihadithia. Kwa hiyo nakwambia si kama mimi mjanja, nimemsikia dadangu akihadithia. Sasa pale pale kama kesho ndo nakutana haya, kamati ya TANU iko pale, kina Mwalimu Nyerere, Abdul Sykes, Ali Sykes, Mzee Dosa, Mzee Rupia, you name it, wote wako pale, kina Tumti Mzee pale. Ilipokuwa sasa tena wale pale wanapanga kuwa kesho tunafanya hivi na hivi, vile vimbwenga vile vya kufanya mikutano pendeze. Na kina mama ndio hakika waliibeba mikutano ya TANU. Ukitazama picha za zamani, amepiga mzee mmoja aitwa Mohamed Shebe. Ndio kwambia kitu nasema huyu mzee bwana kwa chumvi huyu, mimi ndo alinipiga picha yangu ya kwanza mzee Shebe. Picha zote za zamani unazoziona za TANU za Mwalimu Nyerere kapiga mzee Mohamed Shebe. Ilipokuwa sasa pale uwanjani walikuwa na sehemu yake na mama maalum wanakaa. Na hao walikuwa na nyimbo yao hiyo. Mwalimu akipanda jukwani ndo wanamwimbia hiyo. Wanasema mwalimu alikuwa akiimbiwa nyimbo ile ilikuwa inamfika mpaka hapa. Kusmail anataka, kulia anataka, mimi mgeni mno mji huu wa Dar es Salaam. Hawa kina mama wanakuja kuniadhimisha kiasi hivi. Ile nyimbo ilikuwa ni Mheshimiwa twakupenda sana, wallahi sina mwingine we. Inshallah Mungu yupo, Tanganyika tutajitawala. Wakianza beti ya kwanza, beti ya pili sasa ndo unaona. Sasa ilipokuwa sasa hawawezi tena kukutana nyumbani kwa Abdul Sykes, Akina mama wengi na jinsi mnavyokuwa na, kwa sababu wanapeana majukumu ya kwenda kuhamasisha kesho, jamani, kesho. Na kama mnavyojua kawaida mwanake watakuwa mama zetu watakuwa wamevaa mabaibui, na utaona katika picha zamani kuna sehemu maalum utaona jinsi mabaibui yale. Utaambia babu, na kesho na kijisare kidogo basi, So mambo yenu si unajua, sihitaji kukuambia. Sasa hao ndio akina mama na mchango wao katika kutafuta uhuru wa Tanganyika. Lakini bahati mbaya hakuna aliandika historia hii, na haikuwa hapa tu. Hao nimekutajia hapa Dar es Salaam. Ukenda Lindi kule unamkuta mama Bi Sharifa binti Mzee. Mimi huyu mama sikuwa namjua, mwanae Ramadhani maskini sasa hivi amefariki kama miezi 6 au 7 iliyopita. Yeye ndo aliniambia sasa, bwana, mamangu mimi alikuwa mstari wa mbele Lindi katika TANU. Na huyu mama na picha ninazo, kanipa picha mbili, nitakupatia vile vile. Haya, ukija Tabora unamkuta kuna Bizarula binti Abdurrahmani. Huyu mama alikuwa ndo mhamasishaji na muuzaji kadi. Picha yake huyu mama nimeipata, mwanae alimlea mtoto wa kakake ambaye anamuita shangazi. Alisoma katika mtandao huyo nimemtaja. Akaambia wewe umemtaja mimi shangazi yangu. Asa mimi nimezaliwa tu, babangu alinipeleka kulelewa kwa shangazi yangu. Kwa hiyo kanilia yeye. Anaambia mimi TANU, anaandika kadi za TANU, mimi na akili yangu mdogo, lakini najua kama shangazi pale anaandikia watu kadi za TANU. Akaniletea na picha. Afu kuna hapo Tabora kuna Nyange binti Chande. Huyu mama mwanae vile vile kaniandikia na kaniletea na picha. Akasema huyu alikuwa ni mamangu mdogo, babangu alikuwa na wake wawili, mamangu mimi mzazi mkubwa na mama binti Chande, yeye ndo alikuwa mdogo. Akaniletea na picha. Na wanasema nilipokuwa Tabora kufanya utafiti, akasema Binyange binti Chande yeye alitoa nyumba yake nzima. Hata nikaonyesha picha yake utamwona ni mwanamke wa kupendeza wakati huo msichana. Akasema katoa nyumba yake nzima kuwa ofisi ya TANU. Hawalipi maji, hawalipi umeme, hawalipi chochote. Kawapa bure. Haya, ukenda Moshi unamkuta Lucy Lameck. Lucy Lameck msichana mdogo miaka 24 tayari yupo kwenye siasa. Na katika safari ya kwanza ya 55 Mwalimu Nyerere anakwenda Yuno, safari ya kwanza kapiga picha na wanawake wane. Kuna Bitatu, Bichiku binti Saidi Kisusa, yuko Bitatu binti Mzee, yuko ye Lucy Lameck na yuko Bititi Mohamed. Yule mwanamke mwingine jina lake mimi sijalipata. Sasa hawa wote hawa maana wewe fikiria walifika fika vipi? Sasa nitamwona hapa, nitakuelezea huyu mmoja tu, Bichiku binti Saidi Kisusa. Bichiku yeye alikuwa mke wa Sharifu Abdallah Atas, katika watu maarufu Dar es Salaam. Kijana Kiarabu huyo Sharifu Abdallah Atas. Wao ndio walikuwa miaka yote toka enzi na enzi, nazungumza historia karibu miaka 200, ndio walikuwa na msikiti ule wa Kitumbini pale. Sasa yeye alikuwa mwanamke wa Kiafrika, huyu bibi yetu Bichiku binti Saidi Kisusa. Bichiku alikuwa mtu mzima kuwashinda wale wote. Yeye ndo alikuwa na neno la mwisho. Wale wote walikuwa ni kwake ni wasichana wadogo. Kwa kesho basi tutakutana kwa Bwana Abdu pale Stanley, tuweke mambo. Sasa hawa nani kawaandika? Mara mwisho mimi nimemwona Bichiku maskini anapita mtaa wa Narung'ombe kwa miguu, kavaa baibui lake ile. Kawa mtu mzima. Tena mimi sikumwona, rafiki yangu mmoja naye marehemu anaitwa Shiraka, ananiambia Mohamed, unamwona Mama Sakina alikuwa na wanae wawili, Sakina na Fatna. Na hao ni katika watu wa mwanzo kumjua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hao walikuwa walimu wakisomesha Aljamiatul Islamia Muslim School. Hiyo shule mpaka leo ipo, lakini nadhani imebadilishwa jina, inaitwa Mwenge, sijui kitu kama hivyo. Lumumba, inaitwa Lumumba Primary School. Na sifa kubwa sana ya Mwalimu Sakina, mtoto wa huyu Bichiku binti Saidi Kisusa, ni lugha ya Kiingereza. Anakimwaga Kiingereza. Akizungumza Kiingereza na mwalimu, mwalimu alikuwa anasinzia, anafurahi. Unajua hawa wamesoma Qur'an, wamesoma Kiarabu, Alafu masomo lugha nyingine, yale matamshi si sawa na mtu ambaye ana lugha nani tu vernacular. Mwalimu Sakina na Mwalimu Fadna. Na kuna picha nitakuletea baada ya uhuru. Mwalimu Sakina yuko na Mwalimu Julius Nyerere Ikulu. Sasa hawa ndio akina mama ambao sisi tumeweza kuwajua, kwa sababu mimi niko Dar es Salaam. Mwalimu Sakina mimi nikimuita shangazi. Kwa nini namuita shangazi? Kwa sababu kaka yake marehemu sasa anaitwa Mustafa, rafiki ya babangu toka udogo wao. Na huyu Mustafa alioa binti wa mzee mmoja, mzee Max Mbwana, katika wazee watano. Hakwenda mbele, akaoa pale pale kwa watu watano. Bichiku mwanae anaoa mtoto wa mzee mwenzake katika tano, Max Mbwana, wenyewe kwa wenyewe. Sasa hawa ndio akina makini, hakuna mtu ameandika mpaka leo. Nadhani wewe ndio leo unawasikia majina haya. Haya, nimemaliza kule Moshi, Halima Selengia, Amina Kinabo, Lucy Lamek, na nani huyu Mama Biti Maalim. Huyu Mama Biti Maalim ndo alikuwa kama ndio mkubwa. Na katika utafiti wangu kitu moja nimegundua, hakuna chama ambacho kilibebwa na wanachama wanawake kama branch ya TANU Moshi mjini. Afu sasa pale na wanawake walikuwa tayari wakishajiorganize wako Moshi, hawakuwa, kilikuwepo taarabu, alikuwa akipiga bwana mmoja akiitwa Bakari Sheikh, alikuwa na kundi la taarabu, mila zile zile za Kiswahili, lakini walikuwa na ngoma ya msanja wanapiga wanawake katika harusi. Ngoma ni ya wanacheza wanawake tu, wanaziba, wanaume waingii kutizama ile, wanaziba magunia hivi, inapigwa na mapembe hivi, wanaimba wanacheza wanawake. Na nayo picha naweza kukuletea. Hii asili ya ngoma hii ni Mombasa, utaikuta Tanga na utaikuta Moshi. Walikuwepo pale tayari. Kwa hiyo Mama Biti Maalim hapati tabu ya kuwatafuta. Na hawa wanawake wa Kichaga, unajua Wachaga wanapenda biashara mpaka wanawake zao hawasubuhi ile hela ya mume ile ya kumwekea shilingi mbili mbili kwenye meza asubuhi, hataki ile. Yeye mwenyewe anachakarika. So unajua ile neno unasikia chakarika, unadhani asili yake nini? Wachaga hao. Sasa na hawa kina mama wameendeleza ile hali ya kujitegemea mpaka leo wana hoteli kubwa sana pale. Ukaenda stendi ya Moshi kuna hoteli kubwa sana pale, sio kama umpita Moshi pale kuna basi ile stendi yote kina, na asili yake toka enzi hiyo, enzi ya TANU. Sasa unakuta kuwa hakuna mtu anaweza kusema kuwa mimi nimewafanyia wanawake kadha wa kadha kwa sababu nimekuta wamelala usingizi. La, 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 la. Hawa wote. Lakini cha kusikitisha tumepata nchi sasa, maana tungerudisha kidogo kwao basi, ikaonekana mwaka wa 1922 kuna kitabu kimeandikwa Wanawake wa Nguvu. Kitabu hiki wanawake 15 ambao wamepata kuwa wakurugenzi katika mashirika tofauti, mengine ya hizi NGO, wengine wameajiriwa makampuni, wengine serikalini, wameandika kitabu chao kimeandikwa wanawake 15. Wewe kitafuta hicho kitabu. Mimi sitaki kuyataja majina, maana kitabu majina itakuwa kama vile tuna sasa nyinyi mbona mmejiweka mbele na kulikuwa na mama zenu wamekutangulieni, kwani hamkufanya utafiti wao mkaandika wao alafu mkaja nyinyi? Kwa sababu mimi niliandika kitu. Niliandika kitu na katika mtu alinijibu marehemu maskini Leila Sheikh. Ukimfahamu Leila Sheikh? Leila Sheikh, Leila akanilaumu. Akasema kwa nini unatulaumu? Maana hawa wengi katika wale wa wasichana wanaonyesha TAMWA. Kwa nini unatulaumu bwana? Kwa nini unatulaumu kuwa tumeandika historia zetu? Sasa tufanye nini? Kama Leila mngeanza basi na hawa waliopigania uhuru, hawa tuwataja kina Bi Chiku binti Saidi Kisusa, akina hawa binti Mafuta, mngeanza na hawa mkaandika historia zao, afu nanyi mkiandika basi mnaanza nyinyi kama vile hapakuwa na wanawake.
Nyinyi mnajiita wanawake wa nguvu, basi mngeandika kwa mngeanza wanawake wa shoka, wanawake walipigania uhuru wa Tanganyika. Akatoka Marekani huko kaja kutuandikia sisi kitabu hiki bwana. Ha? Sasa hii ndio fikra yangu ambayo mimi naona kuwa Mwalimu hatumlaumu, hatuwezi kumlaumu mwalimu. Mwalimu afanye mangapi? Aendeshe nchi na aje atufundishe namna ya kuandika vitabu vyetu. Ah, jamani, tumuone huruma na yeye, eh? Sasa hapo Bi Rehema, mimi naona ni kuwa nyinyi ndio mna kama hivi mkuja kunihoji na watu kusikiliza, basi hatujachelewa, eh?
Ndio.
Hawa kina mama wafanya makubwa, hawa kina mama wamefanya makubwa. Ilikuwa TANU Moshi wanaendesha wanawake, ukipigwa mchango unafurahi. Na Mwalimu mara ya kwanza, safari ya kwanza Moshi alifikia hoteli ya Kensiu, chama kichanga. Alipokuja mara pili, chama sasa kimeshajizatiti, na pale walikuwa na mzee wao Yusuf Olotu. Huyu ndio alikuwa makusanya wakina mama hawa. Akasema Mwalimu, safari hii mheshimiwa, siku zote akimwita mheshimiwa, mheshimiwa hawezi kwenda kulala Kensiu Hotel, atalala nyumbani kwetu. Akalala nyumbani kwa Bi Halima Selengia. Na mimi nilifika mwaka wa 21, 2021 nimekwenda nani Moshi mara mbili, na nilikwenda kuitafuta nyumba ya Bi Halima na nikaonyeshwa. Nilisikitika kidogo, ile nyumba ipo, lakini ile jengo lake la asili limebadilishwa. Unajua siku hizi watoto wakisharithi zile mali, siku hizi nyumba ikiwa katika barabara kuu lazima wataweka frame za biashara, duka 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 duka. Kwa hiyo ile nyumba yenyewe ile asili wakati ule wanampokea Mwalimu huipati. Sasa ndio hivyo.